Kijana akawa amemwomba yule kijana simu. Alipomwomba simu akawa amesajili namba yake mle na akaiandika M-Pesa. Baadaye akawa ametoa, kabla hajatoa hela akawa ameangalia muamala uliokuwa humo kwenye simu. Alipoisoma ilikuwa kama 322,000. Alipoangalia akaenda akatengeneza message. Akatengeneza message ya shilingi 500,000 akajumlisha na ile shilingi 322,000 ikagonga 800,000. Akatoa kwa yule mtoto akapewa 500,000 kamili. Baadaye tena akaenda akatengeneza message kwa jinsi alivyotoa kwa haraka haraka, akatengeneza message ya shilingi 650,000 akawa amejumlisha na ile 800,000 kagonga 1,400,000, akawa tena amepewa cash money. Lakini kijana yule ile namba aliyoitumia, kila utakapokuwa unaipiga unaambiwa hii namba imeunganishwa kwenda sehemu nyingine. Labda nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo. Kwa nini tunapopiga hiyo namba tunaambiwa hii namba imeelekezwa kwenda namba nyingine?
Mawakala mmekuwa mkibadili wafanyakazi kila kukicha ndani ya ofisi zenu, lakini mnavyobadili wale wafanyakazi hamwasiliani na maofisa wetu au wakala mkuu ili kuweza kuwapa elimu jinsi ya kujikinga na matapeli. Mnafukuza huyu, tukija tunamkuta mwingine tayari wameshamwibia. Tunawasihi na tunawaomba, tunaamini kwenye elimu zaidi kwamba ukitaka kumwajiri mpya, tafadhali wasiliana na maofisa wa kutoa huduma. Tuko tayari, ni huduma ya bure. Tutawaambia nini anatakiwa afanye, ni jinsi gani anatakiwa ajikinge na wahalifu ambao ni matapeli wanawasumbua.
Kwa hiyo wameeleza mambo mengi tu, lakini sisi polisi tumewasisitizia kwamba wafunge CCTV kamera kwenye maeneo ya kazi, kwa sababu yanaturahisishia sisi kuwafikia wahalifu kwa urahisi pale wanapotendewa uhalifu. Kwa hiyo wametuelewa, hao watu wetu wametuelewa na wameahidi kwamba watafunga hizo CCTV kamera. Lakini pia tumewaomba na tumewaambia kwamba sasa hivi jeshi la polisi limesogeza huduma karibu sana kwa wananchi kule. Ndio maana kuna wakaguzi kata wapo kule na tumewaonyesha, wamewaona kwamba washirikiane nao katika kuzuia uhalifu. Jeshi la polisi limejikita sana kwenye kuzuia kuliko kupambana na uhalifu, kwa sababu kupambana ni gharama kubwa. Kwa hiyo sisi nguvu kubwa tumeweka kwenye kuzuia uhalifu. Ndio maana hawa wakaguzi kata ambao wana uwezo mkubwa, wana vyeo vikubwa, tumewapeleka kule ili waweze kuhudumia wananchi kwa urahisi.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.